Mnaonaje kuhusiana na mashabiki kuingia nusu uwanjani?
Ah, bana, hiyo kidogo mimi nina mtazamo tofauti. Kwanza perception zao kwamba Afrika na Tanzania itapigika sana imekuwa tofauti. Hatujapigika kama vile ambavyo inatakiwa kupigika, na wanatuashumu tu kwamba tutakufa. Mtu mweusi bwana, kiukweli kabisa hafi na mafua, anakufa na hofu. Kilichokuwa kikiwaua watu ni nini? Hofu. Hata corona siponi, kwa sababu wanaona video ya Italy, Spain, Denmark, Amerika, sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo vyote vile vinamtoa kwenye mzuka, kwa hiyo anaingia na ile hofu, kwa sababu ya kutengeneza alkhawfu min aljalis. Sasa yeye anatengeneza hofu kwa kupitia ugonjwa, lakini kiukweli kabisa hii corona hii kwa mtu mweusi inaingia inapita kama ilivyopita kwa mwana FA, imepita tu, ushanielewa. Kwa hiyo ni kikubwa ni kuchukua zile tahadhari ya kuvaa barakoa sehemu unapotangamana sana, kunawa mikono, ukishanawa mikono unaangalia na social distance. Lakini social distance tunaiona vipi? Watu wanadunda kama kawaida, na rais kasema tufanye kazi.
Yeah.
Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kasema tuchape kazi.
Kwa
Corona sisi tutajifukiza na maisha yatakwenda na hatutaugua kwa kudra zake Mwenyezi Mungu.
Maana yake hata hili swala la michezo kupigwa kwenye kituo kwako.
Ah, sasa mimi if it's, ingekuwa ni mimi, michezo ingechezwa vile vile tu majumbani kama kawaida, kwenye uwanja wa majumbani na uwanja wa ugenini, au sio bwana? Kwa nini sasa? Timu nyingi sana za ligi kuu zinategemea gate collection ya mechi mbili, Yanga na Simba.
Yes.
Asipokwenda Yanga na Simba bwana, financially wana drop sana, kwa sababu hata ukiangalia sisi mfano tulipocheza na Simba, sisi wenyewe kwenye tumewazidi Simba kwenye kipato na ndo tumelipia kodi nyingi kuwashinda Simba. Kwa sababu gani? Sisi tumekwenda kwa wingi na wao wamehamasishana, wamekwenda kwa wingi. Kwa hiyo inaonekana kabisa home team ikicheza eneo lake kuna riski inapata ya kutakata. Kwa hiyo unapocheza na brand kama ya Simba, ukicheza na the most powerful brand kama mithili ya Yanga, kwa hiyo unaona kabisa kwamba maingizo yao ni makubwa, ni ya juu. Kwa hiyo unacheza Yanga na Lipuli, unashangaa imepatikana gate collection milioni 45. Wakati ukiangalia mfano kama mishahara milioni 7, kwa hiyo ina maana pale wanaweza kupata mishahara miezi mitano sita.
Yeah.
Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni lazima kwa hivi vitu tuviangalie, lakini huku tahadhari kutoka Wizara ya Afya na nini, wao wana jicho la kitaalamu zaidi, lakini ingekuwa ni maamuzi na utashi wa namna vile ligi ichezwe, basi tungecheza. Lakini au solution ya pili, au tungeamua kwamba area gani ambayo imekuwa affected zaidi, ligi ichezwe wapi due to ile area ambayo imeathirika zaidi.
Okay.
Kwamba bwana Njombe hatuna maambukizi, basi sote tuendeni Njombe, kituo kikawe Njombe. Hiyo ni solution ya pili. Au ligi ipigwe, lakini ipigwe kwa mechi ambazo watu tunakwenda na mashabiki wawepo kama kawaida, to apply social distance, yani iwepo strategically social distance. Kama watu wanapanda daladala itakuwa kukaa uwanjani.
Itakuwa
Hapa lazima watu tulitafakari kidogo, na lazima tulitafakari.
cash.
Hata Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe najua bado anaendelea kulitafakari kupitia BMT na hata TFF na wahusika wa vilabu pia wataendelea kulitafakari kwa kina.